Mpili TV Online.
Naam, na habari za wakati wapenzi watazamaji wa Mpili TV, karibu tena kwenye mazungumzo ya Mpili TV. Tunaenda kuzungumza na Mazuli Kuya kutoka kanda ya Ziwa bana. Wanasema ukiona mwenzako analia jua kuna mwingine anafurahi. Abdaza, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Mambo fresh. Ni kweli unafurahi?
Ya, tuna furaha kwa sababu mwenzetu jana kama matokeo ulivyoyaona tumeyapokea sisi upande wa pili tumeyapokea kwa furaha.
Upo juu yake pointi 7 mpaka sasa, kabla unaenda kucheza mchezo wako kesho dhidi ya Namungo ukiwa ugenini.
Mpaka sasa Simba nafikiri tunamuongoza pointi 7 na michezo inalingana, japo sisi kwa siku ya kesho ishara Mwenyezi Mungu akituamsha tukiwa na uzima sawa, twenda kuangalia mpira ambao nafikiri unaenda kutoa mwanga sasa wa nani anahitaji zaidi kuchukua NBC.
Okay, mchezo wa jana ulikuwa ni wa aina gani kwa mpinzani wako?
Mechi ya jana ya Simba na Tanzania Prison ilikuwa ni mechi kwanza nzuri. Binafsi niliangalia dakika zote 90 sawa. Pamoja na kupoteza Simba, lakini pia walicheza vizuri kwa sababu ukiangalia tangia dakika ya kwanza mpaka mchezo unaenda kumalizika, Simba alicheza vizuri. Mistake walizifanya kipindi cha kwanza, walifanya mistake na nili Prison wakatumia nafasi hiyo wakawaadhibu goli la kwanza, wakaenda first half Tanzania Prison akiwa anaongoza. Second half imerudi Simba vile vile walikuwa wanahitaji kurudisha goli ili waone kama wanaweza akapata kitu tena, lakini kwa sababu haikuwa hivyo, uliona hata goli la pili ni mistake vile vile ya backline ya Simba, kwa sababu kosa lilianza kutokea upande wa namba 2, akaja Inonga kukaba. Bahati mbaya Inonga alivyoenda kukaba yule mchezaji wa Tanzania Prison, sasa kuna kitu alikifanya, mimi mwenyewe binafsi nilikipenda kwa sababu alipigwa chenga Inonga mpaka katambaa. Sawa? Akaja Kennedy kama vile kufanya clearance. Sawa? Vile vile na yeye akapigwa chenga naye akatambaa. Mpaka linakuja kutokea goli. Kwa ni plani ya Tanzania Prison walifanya ndani ya dakika chache na wakafanikisha kupata goli la pili. Simba wakatoka kwenye mudi ya kutafuta ushindi. Sasa akili yao ikawarudisha nyuma kwamba sasa kama sasa hivi tunaongozwa goli 2, tufanye jitihada zozote, tufanye liwezekanavyo ili kusudi sisi turudishe magoli hayo. Lakini kwa sababu haikuwa riziki upande wa Simba, Tanzania Prison waliweza kushinda kwa goli 2-1.
Tu hizo pointi 7 unamuongoza mtani mpaka sasa inatosha kabisa kuwafanya nyinyi muwe na nguvu na mwamko wa kuchukua ubingwa kwa mara ya pili.
Yaani pointi 7 sio kuwa tu pointi 7, hata kama zingelikuwa pointi 2. Kwa msimu huu namna Yanga namna anavyocheza, namna ya wachezaji alionao, sawa, ni vigumu sana kwa sasa kushindana na Yanga kwa mashindano ya hapa ya ndani. Sawa? Unaona? Simba sio kwamba ni wazuri na wala sio kwamba ni wabovu, hapana. Yaani Simba unajua ina muda wa kujitafuta, ina muda wa kutengenezwa. Leo hii ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba, energy yao imeenda. Umeelewa? Leo unamuona Saido hawezi kuwa na energy ya speed. Chama hawezi kuwa na energy ya speed. Shomari Kapombe, sawa? Kwa Mzamiru. Kwa ni wachezaji ambao wamechoka. Yaani unajua tufike wakati tukubali ya kuwa timu sasa inahitaji maboresho zaidi. Ina maboresho sio ya dirisha dogo, maboresho huwa ni ya dirisha kubwa. Baada ya ligi kutamatika, sasa watu wanakaa, tulikosea wapi? Tujipange sehemu gani? Ligi ya ijayo tuwe bora kama wenzetu au tuwe bora zaidi ya wenzetu. Kwa sababu
Hiyo hiyo energy ndio imewafunga goli 6 Jwaneng, na kocha alisikika akitaja hiyo hiyo energy.
Goli sita, mimi kwanza niliwapongeza Simba baada ya kushinda goli 6 kupitia mechi ya Jwaneng, sawa. Kwa hiyo ushindi wa goli 6 sio ushindi wa ndani wa ligi ya ndani. Kwa sababu kule mimi nishasema siku zote kwamba mimi napenda mpira. Sawa? Kwa sababu napenda mpira, yani sipendi kuwa siwezi kuwa adui wa Simba kwenye mashindano ya nje. Sawa? Tutashikamana nao. Pia mafansi wa Simba washikamane na sisi mafansi wa Yanga ili kusudi Tunakoenda huko nje twenda kupambania taifa. Hatupambanii vilabu vyetu tu, tunapambania taifa letu ili tulikuze katika masuala ya kimpira. Kwa hiyo goli sita zile zilikuwa ni, nafikiri Simba inawezekana niseme tu kweli kwamba Simba walicheza nje ya uwanja zile goli sita, wala hawakuwa na uwezo wao ule. Haukuwa uwezo wao wa wachezaji, kwa sababu angalia hata Clatous Chama, sawa? Yaani alikuwa na kitu cha ziada zaidi ya siku ile. Jana mbona kilikosekana?
Unaamini kwamba uchawi una uwezekano wa kumuongezea mchezaji uwezo?
Mimi sijasemea uchawi. Mimi sijasemea uchawi.
Unamaanisha nini kusema walicheza nje ya uwanja?
Mimi nimesema Simba walicheza nje ya uwanja. Mimi nimesemea uchawi? Mimi sijasemea uchawi blaza. Sawa, nimesema Simba walicheza nje ya uwanja wakapata matokeo. Sawa. Mimi sijataja swala la uchawi. Sawa. Kwa hiyo
Okay, nje ya uwanja ina maana gani hiyo? Sijaelewa kidogo.
nje ya uwanja ujue ina maana gani? Nyinyi ndugu zangu, wewe mwandishi wa habari unajua bwana, acha kunitega kwa sababu tuache hayo. Simba jana kapoteza, wajipange na game ijayo. Bahati mbaya sasa wanaenda away kwa Coast Tanga kule. Sawa? Na jana Coast katoka kutoa sare pale Chamazi na Azam. Si ndio? Kwa hiyo inabidi wakae wajitathmini ni sehemu gani kwa jana walikosea Simba. Sawa? Sasa waende kuimprove zaidi kwa mechi ijayo ya tarehe 9. Kwa sababu sio mechi nyepesi nayo ile. Coast wenyewe wanahitaji, kuna kitu wanahitaji. Coast ukiangalia kwenye msimamo wake yuko chini zaidi. Sawa, kwa hiyo anataka kutoka kwenye nafasi hiyo ya kushuka daraja, aidha apambanie top 4. Sawa, kwa hiyo Simba waende wajipambanue zaidi mechi hiyo, waangalie uongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe wakae chini wajiulize, sisi tumekosea wapi mpaka tunafungwa na Tanzania Prison tena tukiwa wenyeji. Sawa, sasa wanaenda away. Kwa hiyo wakae watengeneze mikakati ya kupata pointi tatu. Tofauti na hapo tutaangalia matokeo mengine ambazo hayana furaha kabisa kwenye timu ya Simba.
Okay, neno moja kwa mchezo wako wa kesho.
Sisi nafikiri kila Mtanzania anajua. Sawa, kila Mtanzania anajua tunaenda Ruangwa kucheza na timu ngumu na Mungo huwa wanatusumbua pia. Lakini kwa sababu huwa wanatusumbua pale pale huwa tunawafunga nafikiri. Unaona, sasa kitakachoenda kutokea kwa kesho hatutabiri wala hatufosi matokeo yawe hivyo, lakini kulingana na timu tunaenda kucheza nayo na sisi namna tulivyo, sawa, sisi tunaamini tunaenda kupata matokeo ya pointi 3 ili tumpe pointi kubwa mpinzani. Sawa, na unaposhinda mechi yako wala hupaswi kumfikiria yule karuzi, yule kadraw, yule kafanyaje. Shinda mechi zako halafu angalia mbele unaelekea na nani kwenda kucheza.
Okay, ni kushukuru na nikutakia kila la heri ya mchezo wa kesho.
Poa poa. Kingine nataka kuongezea, mbona jamaa yuko mbali?